Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, yaliyotokea yametokea. But we are good.
Hebu mtanie Mbasha kidogo kwa tukio la leo la mchana.
Nimpe hongera kwa sababu mtu yote jasiri anayepitia mafanikio lazima akutane na changamoto. Lakini sijaelewa what's going on, ilitokea nini mpaka ikawa vile. Najua wote ni binadamu, brothers, siwezi kumtania.
Nataka kumtanie. Mtanie kidogo.
Siwezi kumtania. Mbasha yake. Lakini mimi najua wote brothers, kila mtu ameghafirika. Mwingine hakujisikia vizuri, aliyetendea, sijajua what's going on, lakini naombea Mwenyezi Mungu amalize tofauti zao. Ugomvi si mzuri, as majunkie wote tuko kwenye sekta na tasnia moja, sio vizuri kupata competition kama hizo, sio kitu kizuri. So nawaombea Mwenyezi Mungu waweze kusort vitu vyao kwenye kadamnasi kama vile, sio jambo zuri, because I don't know what's going on, sijui ni nini kilipelekea watu wale wawili kupata tofauti, lakini naamini wana akili timamu, our brothers watasort, ni mambo madogo tu.
Okay.
Yeah.
Barnaba, tuambie kidogo kuhusiana na Classic Night.
A Classic Night ni muziki mzuri kama unavyoona, niko na mimi ni nguli wa muziki katika generation yetu muda mrefu, lakini niko na brothers, vijana wenzangu ambao wamepata career soko kwenye miaka hii pia wamefanya vizuri. As you can see, Back of Level yuko hapa, gwiji kabisa. Kayumba Sosi nimemficha kakaangu Tunda Mani, where you are? Yupo hapa, lakini kuna Lina Sanga, kuna Mimi Mars, kuna Jinako Aslay ameenda kupata msosi kidogo, wengine wako ndani. Hii party ni ya kufana mtu, lakini kama nilivyopata mwaliko na taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Polepole, watu wameruhusiwa kule kutoka kuja huku. Kwa hiyo party inaendelea huku. Na hii Classic Night ni concert ya Barnaba ku release title name ya EP yake ambayo itatoka mwezi wa 11, inaitwa Refresh Mind EP, lakini pia ni concert ya Barnaba ambayo itatembea mpaka kwenye kilele cha uzinduzi wa albamu yake mwezi wa 11. Kwa hiyo tuko kwenye kusherehekea. I need to showing them, tumetoka, we back to the COVID-19. Tumetoka kwenye sekeseke, tumetoka kwenye kuishinda COVID-19 corona, we back to the mood, maisha yamerudi kwenye kawaida yake, tunaendelea kucelebrate muziki mzuri, tunarudi kwenye concerts za live as Mopao, you can see niko na vijana wenzangu, wadogo zangu, tumerudi kuenjoy bit of sound, lakini tuko kwenye kilele cha kuzindua safari ya kuelekea uzinduzi wa albamu ya Barnaba Boy Classic mwezi wa 11 mwaka 2020. Yeah.
Barnaba, hii ni siri, waliopo ndani hawajui. Tuibie siri.
Yes.
Leo surprise kubwa ni nini hasa ndani?
Surprise kubwa ni Mopao anasimamia stage mwanzo mpaka mwisho, lakini pia good news kwamba na hati ya kuzawadiwa Mercedes Benz.
Okay.
Baby, where you are? Honey, she's here. You don't know, anything can happen. Kwa hiyo kuna makashkashi, kuna watu wamepanga kunipa ma briefcase ya dola, kuna watu wamepanga kunipa hela, kuna watu wamepanga kunipa zawadi, I don't know. Lakini mimi what I believe, nimekuja kufanya muziki mzuri, nimekuja kuita watu waburudike kwenye concert ya muziki wa live, nimekuja kuwaimbia Tanzania, nimekuja kuenjoy na fans wangu wanapenda muziki mzuri, kujumuika na wenzangu, lakini kucelebrate kwenye ushindi wa Corona COVID-19, we back to the mood. Game inaendelea, sio kwenye muziki tu, aliye mama ntilie, uliyekuwa una bar, uliyekuwa una restaurant, uliyekuwa una kitchen party, uliyekuwa una shughuli ya harusi, send off, waandishi wa habari, makadamnasi na shughuli zote, we back to the mood. Tumeshinda COVID-19, we back to the good vibe. Yes.
Mageuzi, mapinduzi ni kitu cha kawaida kwenye muziki. Umesema zaidi ya mara moja mzee wangu.
Ndio.
Mopao Mopao, tutegemee kwamba ni jina jipya au utabaki na Barnaba Classic?
Unajua maana Mopao?
Nipe
Matajiri wa kimya kimya ambao wana hela lakini huwezi kuwajua. Kwenye bajaji wapo, kwenye magari wapo, kwenye baskeli wapo. Wazungu wanasema don't show some people what you got. You can be a leader lakini you don't need to showing them. Kwa hiyo you can be the best lakini hutaki kujisemea you're the best. Wacha mafanikio yaseme you're the best. Na saa zingine ni vizuri ukawa kinara nyuma unachokifanya, wacha watu wakusemee. But Mopao kwa sababu ya career yangu ya muziki, it's a good music. Barnaba classic and everything has to be classic, and that's it. Mopao. Mopao ni mtu fulani humble. Ukija kwenye stage utaenjoy muziki mzuri, beautiful sound, sio kuungaunga kama wakunga wa mateke huko.
Bwana, statement yako Let Us Speak inabeba ujumbe mkubwa sana.
Sure.
Hii ujumbe huu unaotuma kwa wasanii kwa mantiki gani, kwa maudhui yapi hasa? Yaani kwa nini hiyo?
Kwa nini? Kwa sababu kwenye game na kwenye industry vijana ndio tumetawala sasa hivi, si ndio? Hata kwenye serikali na uongozi wa sekta mbalimbali tunaona vijana ndio wameweza kumove na kuliongoza taifa. Na wanasema the best thing kwenye maisha ya mwanadamu ni permanent relationship communication. You can be someone, na you can be someone without someone. Kimvuli cha mafanikio ya mtu yako nyuma ya mtu. Kwa saa zingine ni vema ukawa una utajiri wa watu kuliko vitu. Kwa tunasahau sana kutengeneza permanent relationship communication ya watu, interaction ya audience, watu wanaotuzunguka, wadau mbalimbali wenye kuweza kufanikisha ndoto zetu, tukisahau tukiegemea kwenye vitu kuliko hutu.
Kwa hiyo ningeshauri vijana wenzangu tuendelee kusapotiana, kupendana, we should participate kwenye shughuli mbalimbali, matatizo, misiba, kwa sababu utajiri wa kwanza duniani ni watu, sio vitu. Kwa hiyo ndio maana nimesema tujitahidi sana kwenye permanent relationship communication. Hizi media zote mmekaa mbele hapa sio kwa sababu Barnaba labda amewalipa, hapana, ni kwa sababu mnaamini Barnaba ni mtu ambaye tunaweza tukasapotiana. Mmekuja kumsupport kijana mwenzenu. Sina mamilioni ya kuwalipa, mmeacha kazi zenu, muda wenu, mmetoka taifa, mmekuja huku. And I'm really God thank God for everything. Siwezi kuwashukuru ila Mwenyezi Mungu anajua namna gani naweza kushukuru. So hii inaitwa permanent relationship communication. Watu wanakusupport kwenye jambo lako kwa sababu wewe pia unasupport kwenye mambo yao.
Mavin suit imewekwa na nani?
Kabuti, Kabuti. Kabuti designer wangu hapa yupo hapa. Kabuti, mpisheni Kabuti jamani.
Barnaba, una design.
Na designer, unajua mambo yamebadilika. Ndio tunasema vijana wenye kuweza kusupport. As you can see, kijana mdogo hana ndevu, hajakomaa, hajaoa, lakini anaweza kushonea suti nzuri. Kabuti, tell them.
Why pink usiku leo Kabuti?
Niliona kutokana na jambo lenyewe lilivyo, nikafikiria kwanza liweje hili jambo katika mavazi.
Okay.
Nilipokaa chini mwenyewe kwa kufikiri na kuangalia katika social network, nikapata nimtengenezee mtu wangu hivi.
Shemeji yuko hapa, naye alikuwa anasumbua sana kuhusiana na hii nguo, kwamba bana nguo ikae hivi hivi na hivi, bana nguo utakuja kuchukua lini? Kati ya hao wawili. Alikuwa Barnaba, alikuwa shemeji.
Bahati nzuri napenda sana kufanya kazi na Barnaba kwa sababu kwanza anamsikiliza mtu. Anamsikiliza mtu wala hataki kubishana. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Kanipanga bwana Kibu, mambo yetu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia basi wewe subiri mimi niangalie tunafanyaje. Baada ya kukaa chini kumpelekea idea mbalimbali, akaniambia hii hapa itakuwa bora kuliko hizi nyingine. Japo hizi nyingine pia ni bora. Basi nikaona tufanye ile ambayo tumeona wote bora.
Ni bora zaidi.
Tuongeze hapa. Vipi hapa tukiongeza inakuwaje? Ananisikiliza na mimi namsikiliza. Mwisho wa siku tukafanya na imani tumefanya kitu.
Barnaba, show yako imekuja kutokana pia na uwepo wa show ya Uhuru. Yaani tunaona show yako imegongana na show ya Uhuru.
Yeah.
Kwako imekuathiri vipi? Maana tunaona umetoka kuperform Uhuru. Performance yani ya kwako kule haijakuathiri kuja kuperform tena huko?
So umepata habari au hujaona sekeseke langu huko?
Kesege tumeliona sasa haijakuathiri kuja kuperform huko.
Haijaniathiri. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanaunga chama, wanaunga mkono chama na kampeni za mwaka 2020 kwenda 2021. Lakini pia mimi ni mmoja wa mtu ambaye nilikuwepo kwenye kampeni ya 2015 kumnadi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ninayo furaha kushiriki kwenye jukwaa la Uhuru kwenye uzinduzi wa nyimbo za kampeni kama mtu ambaye nilimnadi Dr. John Pombe Magufuli, lakini ninao furaha kumnadi mtu ambaye ametekeleza sera zake. Kwa sababu mimi niliweza kuhamasisha wananchi wampigie kura mwaka 2015. So kama angekuwa hajatimiza sera zake, maana yake ningekuwa miongoni mwa wanamuziki wa ongo walionadi sera za mheshimiwa muongo kutokutimiza ahadi zake za uongo na sera zake za uongo. Lakini ninao furaha kusema kwamba Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza, miundombinu tumeiona, uchumi unazidi kukua, tuko kwenye uchumi wa kati, ajira zimeongezeka kwa vijana, hakuna lele mama, hakuna za tunajuana wewe nani mimi nani, wala hizo standard zetu tunaziona, barabara zimeongezeka, mahospitali, maji, umeme. Kwa ninayo furaha kumnadi kiongozi ambaye ametekeleza kweli na anatembea kifua mbele, na ndio maana nimeshiriki Uhuru na nimekuja hapa. Na good news is Mheshimiwa Polepole ameniambia kwamba Barnaba, watu wote wakitoka Uhuru they're coming there. Ndio maana nimewahi mapema nianze kuimba, watanikuta stejini. Yes.
Barnaba, wewe ni mtu ambaye unakaa kwa kutulia sana.
Ndio.
Na tunaona saizi uko na bebe hapa, mambo yanaenda vizuri. Kumekuwa na kariba sasa mahusiano mengi ya msanii na mtu yanapoanza na kuendelea. Huko mbele mbele wanahamia kwenye masuala ya kimziki. Tumeona kuna Vikenzo, tunao Diamond na Tanasha na vitu vingine. Kwenu hili likoje? Labda siku moja tutegemee shemela yake na ataingia kwenye hili swala.
The bad thing is mimi si eti bibi mwenyewe hawezi kuongea, ni bubu. Lakini we thank God for everything. Mahusiano yetu sio vitu vya habari sana, kwa sababu kama mapenzi hata sisimizi wako kwenye mahusiano, japokuwa tu hawaongei. Kwa hiyo unnecessary sio kitu sana, it's very important sana kukizungumzia on publicity, but penye support mnaelewa vitu vikubwa kama hivi lazima mama awepo pembeni kidogo, sio kitu kibaya. Lakini we don't need to come in here we showing them kwamba we are the best, tunapendana sana, we loving each other, tunapendana, as ndio maana mama yuko hapa. But what I believe, naamini mama anaishi kwenye misingi yangu na hatua zangu. Yeye ni supporter nyuma bila wananchi kujua, anatakiwa ni support, lakini sio mtu kuwa mbele sana kuonesha watu, lakini support yake najua inaonekana. Na watu wanasema najua bwana, mwanamke akiwa nyuma mwanaume lazima mambo yasonge, tabasamu.
Kwa hiyo tumtegemee kwenye muziki.
Muziki sahau, kwa sababu mama ni mfanyabiashara na mambo yake. Muziki sahau, siwezi ruhusu hivyo vitu.
Kwa nini?
Tasumbuana.
Classic Night ni maandalizi ya EP pamoja na album.
Ndio.
Je, itatokea concert nyingine kubwa zaidi ya hii
Kubwa kabisa inafanyika mwezi wa 11 12, ni kubwa kabisa. It's another level. So leo pia niko kwenye kusherehekea birthday yangu kwenye mwezi huu wa 8. Birthday yangu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 Agosti, so it's a birthday month pia. Ndio maana nimejoin na watu pia, lakini kama hivyo tunasherehekea, we back to the good vibe, we back to the good sound. Lakini pia I'm a Christian, so niko kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu pia. Lakini tuko kwenye kuzindua title ya album. Kwa hiyo we gonna blast. Tunaamini album itakuwa it's gonna be marvelous. Tunaamini hivyo.
Ni kitu gani unique ambacho tukitegemea kitatokea kwenye hii show hapa?
Unique ni kupata muziki mzuri ambao hujawahi kupata popote. Yani as you can see, people are coming more power, so more power and everything starts to be classic, good sound, good vibe, everything.
Vipi tunajua uko na record label. Vipi mipangilio ya watoto wako wale ambao upo nao katika record label?
Mambo ni mazuri, kuna kina Mula, kuna kina Zidi. Taasisi yangu bado ni changa, studio record label yangu bado ni changa. Ni kijana ambaye anajitoa mwenyewe mfukoni, kwa hiyo product yetu ni kubwa, ni mtu mdogo kwenye jamii yangu naitumikia, kwa hiyo still nategemea mawazo mazuri kutoka kwenu, mawazo mazuri kutoka kwa wananchi, and when I'm ready we flying together. Lakini naamini nina ndoto ya kushika vijana wengi, kusimama kama studio record label zingine kama Wasafi, Kings Music, The Industry, Game Music, whatever, even label yote ile. Kwa hiyo naamini nitakuwa vizuri, nitakaa kwenye mainstream vizuri, ila niko kwenye mchakato na taratibu na kila kitu kitakuwa sawa. When I'm ready nitawaambia watu.
Umetuambia kuhusiana na album. Vipi tutegemee collaboration yote na msanii kutoka nje labda wakubwa?
Wako wengi sana, wako wengi takriban 8.
Hata kumdokezea kidogo.
Siwezi dokeza, tusubiri album. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Okay, you guys, are you?